Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, "Takatifu ni Bwana." Oh, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, "Takatifu ni Bwana." Maelfu maelfu paza sauti wakisema, "Takatifu ni Bwana." Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, "Takatifu ni Bwana." Na sisi watoto
Sisi watoto tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana.
kweli Maelfu maelfu na maelfu wanapaza
sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
hey, Na jeshi
Jeshi la malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
Na sisi watoto wako
Sisi watoto tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana.
kweli Ay, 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 ay. Oh, oh, oh.
Unaweza simama tumwabudu Mungu wetu. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni, habari ya katikati ya wiki, mnaendeleaje? Ninataka kusema na ninyi mambo mawili matatu ambayo nadhani yatakuwa ni msaada kwetu, lakini pia yatakuwa msaada kwa wengine wote wanaotusikiliza na wanaotutizama, lakini pia na kanisa kwa ujumla. Tulisema jana, we need to overcome some obstacles that are facing us. Dunia imejaa mambo magumu kidogo, na hii kitu nataka niwaambie leo kwa sababu ninajua mnaweza kuishinda kama mnaweza kubeba na kuvumilia. Itakuwa ni jambo la msingi sana na litakuwa ni jepesi sana kwetu. Lakini kabla sijaendelea, ninatamani sana niseme usimame tuombe tena kwa ajili ya kanisa na kwa Baba yetu, asante kwa kutupatia nafasi ya kukutana jioni tena. Lakini Mungu wetu, ombi letu moja kwako ni hili tu, kwamba tunaliweka kanisa mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako. Na Baba, unajua kwamba tunahitaji kushinda, na zaidi ya kushinda, tuko katika ngwe ambayo ni mpya ya mwaka mwingine, mwezi wa pili, ambao tunachotamani kuona ni matokeo, kuzaa na kuinuliwa. Lengo letu si mabaya, lengo letu ni kuona mema yamekuja kwetu. Na kwa sababu tunajua unaweza kusababisha mazuri, ombi langu kwako ni moja, Bwana, tujalie kuzaa na kuinuliwa kama ulivyokusudia, na zaidi ya yote utufungulie mlango ulio mpana ili tuweze kuzaa na kuinuliwa mbele zako. Wako watu wanatamani waone matokeo kutoka kwako, nami ninakusihi kwa sababu ya upendo wako usimame nao, asiwepo hata mmoja ambaye anapungukiwa. Zaidi ya yote tusimame tukikutumainia usiku na mchana. Gusa wa mama, gusa vijana, gusa wa baba, ili tuweze kufanyika baraka kwa watu. Kile ambacho kilipotea tunakusihi kionekane, na pale tulipokuwa tumekata tamaa, Yesu tuwezeshe kuanza upya. Ili ni kanisa linakuhitaji. Wako wafanyabiashara, yako makampuni, wako wahubiri, wako wakina mama wanaotafuta uchumi. Nami nasimama mbele zako Bwana mchana jioni ya leo, nikiamini siku ya leo ni ya kipekee. Bado kuna safari za injili katika mwaka huu, bado kuna namna nzuri ya ujenzi mwaka huu, bado tuna vitu tunataka vitumie. Na Baba, tunakushukuru kwa sababu utatimiza, hakuna hata kimoja akitatimia. Tunachokielewa, unatupenda, na ndio sababu umetukutanisha. Na kwa sababu umekuwa Mungu wetu usiku na mchana, ninakusihi Bwana wa majeshi, uonekane, ufanye vitu vipya, utupatie kibali kipya, utupatie neema mpya, tupe maisha mapya mbele zako, na zaidi ya yote samehe waliokukosea Bwana katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Tujalie kuanza upya na kusafiri tena katika ulimwengu huu, ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Ninatamani kuona vile vyote vilivyo vizuri vinaendelea. Naomba watu wakae viti vya mbele. Roho wa Bwana uwe nasi milele. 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 Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili yenu kwa ujumla, lakini nataka nizungumze na ninyi mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa kanisa lake la Tanzania na kwa ajili ya kusudi takatifu ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Tuna mambo mengi ya kufanya kama familia, lakini nataka niwatangazie siku ya Ijumaa tutakuwa tumeondoka, tunaelekea Arusha. Tunaenda Arusha, tutakuwa Arusha mpaka Mungu atakapotuambia turudi Kibaha. Kwa hiyo siku ya kurudi hatuijui, wala tuulizi kwa nini hatujui. Tunaenda Arusha, tunaenda kumsikiliza Mungu kwetu kila nataka tufanye Arusha, lakini pia tunatamani kuwa Arusha tugundue yale ambayo Mungu ametengeneza Arusha. Kwa hiyo ninachoweza kukuomba uendelee kutuombea tunaposafiri, kwa sababu tunatamani tukifika Arusha Mungu wetu ajitwalie utukufu. Haleluya. Somo la jioni ya leo ni somo complicated kidogo, lakini natamani ujifunze na mimi. Haleluya. Una wakati fulani nyakati zinapobadilika, unaweza ukaamini kwamba hakuna anayekujali na kukupenda. Lakini ngoja niseme, mwambie jirani yako, hata kama unipendi, Yesu ananipenda. Maisha yetu yamejengwa katika msururu wa makosa mema na mabaya, na hako ndiko tunakojivunia kwamba sisi hatukuitwa na Mungu tukiwa watakatifu, tuliitwa na Mungu tukiwa wadhambi, na bado tuko katika dunia tunajifunza kuacha dhambi. Kwa hiyo usitusumbue. Kama umekaa na mtu karibu, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie tu hivyo kwamba Yesu anakupenda, na hilo ndo ushahidi kwamba God loves us and no one can tell us that we are not loved by God. He died for us. That's why we can stand anywhere we say Jesus loves us. Na jioni ya leo ninataka tupite sehemu ambayo ni nyeti kidogo katika Biblia ambayo kila mmoja wetu natamani tupite naye hapo. Haleluya. Sefania sura ile ya kwanza mstari wa 9. Natamani tuanze na mstari wa 8, ndo nataka tupite. Kitabu kinaitwa Sefania mstari wa 8, tutasoma na kuendelea. Na hapa ninatamani umweleze jirani yako kwamba kile unachokiona kiwezekane kinaweza kuwezekana, hata kama watu walikuwa wataki kiwezekane. Sefania sura ya kwanza, maelezo yaliyoko hapa ni wakati wa Gedalia mfalme. Sura ya kwanza mstari wa kwanza naanza kwa maneno haya. Haya ni maneno ya Sefania aliyeshiriki kuona baadhi ya machafuko na ubaya wa watu. Lakini anapokuja kuandika anaanza kwa kusema. Sefania anasema neno la Bwana lilomjia Sefania mwana wa Gedalia mwana wa Amaria mwana wa Hezekia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda. Nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya. Nami nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Una time inafika hasira inamshika Mungu, hataki kuona mtu. Lakini haimaanishi Mungu kutuchukia kwamba hatupendi. Mungu anamweleza Sefania, anamweleza kwa sababu watu hawa wataki kunielewa, nitawakomesha. Na sio watu tu peke yao, nitakomesha uchumi wao, nitakomesha vyakula vyao, nitakomesha vizuri vyao, na nitakomesha kila wanachokigusa. Nitahakikisha kimeacha kutenda kazi. Ni maneno magumu sana unapoona mtu ambaye alikuwa anakutunza, anakupenda, anafika sema anakuambia hakika kama Mungu aishivyo utabaki na kitu. Sio kitu cha kawaida. Maelezo mazuri ya Biblia kuhusu wana wa Israeli na taifa la Yudea Yameandikwa kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka vitabu vingine vyote, namna Mungu anavyowapenda, anavyotamani aone wamevuka viwango, anavyotamani aone wameenda viwango vingine, lakini wanavyozidi kumkosea anasema sitaweza kuendelea. Huo mkakati wa kufanya pamoja vitu fulani unakomea hapa. Ni maneno ya Sefania. Anaeleza, anasema Mungu ana mpango wa kukatilia kila kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo muwe makini navyo ni hiki: inapotokea Mungu amekupa privilege ya kula kunywa mezani pake, ya kuishi kwa agizo lake, kila siku mtukuze. Acha ukiburi, hautakuwa wa kwanza kukushusha na akakusahau. Sefania anasema sitaweza kuendelea na ninyi, nitakatilia mbali mimea, mwanadamu. Na katika vitu ambavyo ananishangaza anasema wabaya na ubaya wao nao atafanyaje? Ngoja niseme, privilege tunayopewa na Yesu ni kubwa mno, kutumika mbele zake. Ngoja niongee na mabinti zangu mlioko na mimi hapa na wachungaji, ngoja niwaongeleshe kwa namna ya kimungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi mnaacha kufuatilia Mungu anachotaka, mnafuata ya wanadamu? Hivi mliwahi kuhesabu gharama anayolipa kuwatunza na kuwafanya muishi vizuri? Kuna vitu ukivisikia kwenye ulimwengu huu watu wanavishadadia, unaweza ukalia. Aliyopanga kuwakatilia na mali zao na vitu vyao ni wale aliyowatoa Misri kuwaleta Kanani. Hivi mnafahamu ya kwamba aliyowatoa Misri hawakuingia Kanani wote? Aliwaua jangwani na aliwaleta yeye. Acheni viburi. Inapofika umepata neema ya kuwa rafiki wa Yesu, ya kuwa mwimbaji, ya kuwa mchungaji, ya kuwa nabii, ya kuwa mpigaji, shusha kiburi, kata mabega, acha kujiona. Anaweza akakufia kwa siku moja. Tuna vitu tunavishuhudia kwenye kanisa kwa leo. Huwa ninawaeleza uvumilivu wa Mungu, msione watu wamekaa wanajisikia, ila Mungu bado ni nani? Mi sitegemei kukuhubiria kwamba ukifanya hiki mizimu haitakufuata. Sitakuja kusema, nitaendelea kuwaeleza mkifanya urafiki na Yesu hakuna mzimu, hakuna jini litakuzuia. Sefania anasema mstari wa 3 wa 4, nami nitaunyoosha mkono wangu juu ya Yuda na juu ya watu wote wakaao Yerusalemu, nami nitayakatilia mbali mabaki ya Baali yasionekane mahali hapa, na hilo jina la Wakemari pamoja na makuhani. Yaani ukishamkasirisha Mungu, haangalii wewe ni mchungaji ulitoa pepo, haangalii ulitumika miaka mingapi mbele yake, havijui. Anachokijua ni kila anachotaka kutekeleza. Sasa kwa sababu mmefundishwa vibaya, mmefundishwa ukitenda hivi Mungu atakuelewa. Nakwambia hivi, njia pekee ni kubaki katika kweli. Sefania anaandika mstari wa 8, ndo nataka tuanzie, ndo kilikuwa kitu cha msingi. Haya mengine nimepita tu kwa sababu nilitaka mjue chanzo. Fikra zetu zinatakiwa zimwelewe Mungu kwa kina, kwamba hata kuja kubadilika kwenye neno lake atabaki yule. Mfumo mzuri wa kubaki na Mungu ni mmoja tu, kusikiliza anachokitaka, sio watu wanachokitaka.
Ninaogopa sana. Ngoja niwaambie ninaogopa nini. Nilikuwa naongea na binti yangu leo kwenye gari, namwambia nipe nafasi nirudi nyumbani, halafu nikishakuwa sawa just go. Ukipewa privilege kwenye maisha ya kimungu, mnanisikia wanangu? Mnanisikia? Daudi anasema natamani kukaa nyumbani mwako milele zote. Siwafichi nyote mnaoishi hapa, Bwana asifiwe. Hakuna wanaoishi nje wanawazidi ninyi maisha mazuri. Hakuna. Hakuna. Narudia, hakuna. Kuna watu ukiwasimamisha watoe shuhuda leo, kwa mfano kama huyu, simama upunge mkono. Simama upunge mkono. Yaani kwa mfano Mungu akikuuliza imekuwa kuwaje, unajibu nini? Majibu nini? Kwa sababu nilikaa nyumbani. Sijui mnanielewa? Huwezi kumueleza akakwambia chochote. Hata ajui. Yaani hata ukimuuliza ilikuwa kuwaje Mungu amekufikisha hapo na anakupeleka unakokwenda, hajui. Hapa ndipo Biblia inasema mkinipenda na kuzishika amri zangu, nitawabeba kama vile tai abebavyo vifaranga vyake juu ya mbawa zake. Viburi, kujihisi mko salama, havitawasaidia. Inapotokea unagundua. Nakupenda brother, nilikwambia katikati ya wiki kwa unakuja kanisani. Uendelea hivyo hivyo baba. Inaweza ikakuchukua mwaka. Wewe unakujaga, mbona naendaga tu sioni majibu? Baba, huwezi jua. Mimi na mtu yuko hapa kanisani ambaye naomba nitaje. Ni kweli kabisa. Kuna muda ananiumiza na ananichukiza. Huwa nikimwangalia namwambiaga, hivi ungekuwa unajua Mungu alivyobeba beramu juu yako, usingekuwa unafanya. Zena huwa namwambia, Zena, achana na watu hawa wengine. Kama macho yako yangefunguka leo, leo dakika hii, ukatazama Mungu alivyopigana juu ya familia yako mpaka hapa. Yaani wewe ilitakiwa kila siku asubuhi ukiamka unakimbia madhabahuni unamwambia Bwana, ni wewe tu, hakuna. Nilikuwa namuuliza mwanangu Peli, mfano mtoto wangu huyu Peli, njoo mama. Peli huyu unayemuona Peli, sisi tuliwahi kuwa na gari nyumbani? Tulikuwa na gari, si amekuja wakati hivi vikiwa vidogo mpaka anafika la tatu nadhani, hatukuwa na gari. Sasa hivi anapaki mangapi? Kamuulize Peli, atakwambia tulikuwa tunajifunika shuka zilizochoka. Lakini uvumilivu wetu kwa Mungu, subira yetu kwa Mungu imetufikisha hapa. Hatukatai kwamba hatukwaruzani katikati. Kukwaruzana kuzuii safari, songa. Mstari wa 8 ndo mstari wa maana, au mniruhusu nisome mpaka wa 8? Mbingu zinaweza kukataa sekunde yoyote. Kipawa chako, baraka, magari yako, viwanja vyako, utajiri wako ukawa hauna maana kwa sekunde moja. Akakaidi, akaamua kuharibu kila kitu. Alishamwambia Musa, hawa ni watu niliojiumbia nafsi yangu mimi, si kwa nafsi ya binadamu mwingine. Sasa sikiliza, toka wewe kwenye kusanyiko hilo na waua wote, alafu naumba wengine kutokea kwako. Na hapa ndipo wanawaambia tukiwa kanisani, mnanisikia? Usiwe na kiburi. Inaumiza sana kuona mtu unaacha kilichokuleta kanisani unafuata kingine. Nilikuwa namweleza dadangu hapa leo, niko ndani, namwambia, do you know how God is feeling to you? Unajua shida ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnafahamu mnayoyatenda mnamuumiza Yesu?
Tell me, anavyotokea mbele za shetani, wewe umeacha huduma, umeacha kutegemea kusudi la Mungu, anajionaje mbele za shetani? Hamjui tu. Natamani kuona watu wote wanaamka, wanaomba, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu usiku na mchana. Eti kama mngekuwa mnajua, acheni huzuni mnazohuzunisha wachungaji, wazazi, wakina kaka, kina rafiki, hizo achana nazo. Kuna aliyewasababisha mfike.